Mkuu.
Naam, Isa Besi ni Mwakilembe.
Eh,
Bwana, huku mambo ni magumu.
aha,
Mambo ni magumu kama nilikuwa nikizungumza mara ya kwanza ya kwamba hawa watu wanaojiita wajenzi huru hawa lengo lao kubwa ni kutengeneza mazingira magumu kwa binadamu, lakini naona kwa bahati mbaya sana Vladimir Putin ameingilia kati.
eh, sawa.
Na Mwakilembe, nikirudi nyuma kidogo, nikikusomea baadhi ya mambo kidogo tu kama nitafanikiwa, kuhusu bwana Putin na hotuba yake ambaye alizungumza mwaka jana
Eh, mhm, mm,
mwezi wa 11, mwezi wa 10
ndio.
tarehe 30, aliongea mambo mengi sana, isipokuwa watu wengi hawafuatiliaji mambo mengi sana ambayo huenda angetusaidia sana kwa mbeleni, ila kwa sababu tumekuwa ni wavivu wa kufuatilia mambo sasa tusijue.
Eh, sawa. Eh,
Alisema hivi huyu bwana, hebu kuangalia hapo Mwakilembe, nahisi nimepoteza hii bwana, kwa hamna namna tena hapa,
si unaikumbuka kichwani bwana?
naikumbuka kidogo, lakini wazi kwamba alisema kwamba lengo kubwa la mataifa ya magharibi,
Eh,
lengo kubwa la mataifa ya magharibi ni kutaka kuitawala dunia.
mhm,
Ndio lengo kubwa la manyang'au, ndio lengo lao.
eh, kweli.
Yaani hicho kitu kipo katika mioyo yao, kipo katika damu yao.
Mm,
Alisema lengo kubwa la magharibi ni kutaka kuitawala dunia.
ndio.
Ndio jambo la kwanza ambalo liliongea Vladimir Putin.
Eh,
Lakini pia lengo kubwa la magharibi ni kutaka kuharibu utamaduni wa watu wengine, wakiaminisha watu ya kwamba mali zote za dunia ni za kwao.
eh, aha,
Mwakilembe, hizi kauli ni nzito sana,
ndio.
nzito sana. Yaani wao kumbe lengo kubwa la Marekani, Ufaransa ni wanaamini kwamba huko waliko huko sio na makaratasi, wana makaratasi
Ah, aha,
wanaamini ya kwamba mali zote duniani ni za kwao, Mwakilembe.
ndio.
Kwa hiyo mali za Tanzania za kwao, na ndio maana wanaweza wakaja hapa wakafanya wanavyotaka wao, wakakupa mkataba kwa masharti yao wao wenyewe, na usiwafanye kitu, kwa sababu wanaamini ya kwamba mali zote za dunia ni za kwao, na mpango wao mkakati wa siri ni kutaka kutawala dunia.
Mhm,
Amewaambia, amesema kwamba Putin ya kwamba mwaka jana tarehe 30 mwezi wa 10 2022 alisema kwamba na yote haya uchafu wote huu ambao unaendelea duniani ni kwa sababu Urusi ilisambaratika mwaka 1991.
eh, aha, ah, mm,
Ndio maana haya yote yanaendelea kuwepo.
aha,
Huyo ni Vladimir Putin.
mhm, mhm,
Ni kauli nzito Mwakilembe hizi.
sana.
Lakini akawaambia kwamba kwa bahati mbaya sana, kwa bahati mbaya sana Urusi ya leo sio Urusi ya zamani.
Eh, aha, zamani.
Na akasema ya kwamba Mwakilembe, akasema kwamba Urusi haipo kwa ajili ya kumnyonya mtu yoyote yule ama kuingilia utamaduni wa mtu yoyote yule duniani.
Mhm,
Hiyo sio Urusi hiyo. Hatupo tayari kumwingilia mtu yoyote ama kumnyonya mtu yoyote yule duniani.
ndio.
Urusi ni taifa linalofuata maadili.
Yeah,
Urusi ni taifa na Mwakilembe kama taifa,
aha,
na viongozi wetu watusikie kama taifa.
ndio.
Taifa likifuata maadili, taifa likisimamia haki, hata kama maana huwezi simamia kwa 100%, lakini ukasimamia haki kama taifa,
Eh, eh, aha,
lazima utafanikiwa.
eh, kweli.
Sasa hawa wote hawa lengo lao kubwa, wana maono ya kipotofu, wana maono ya kishetani, lengo kuwakandamiza watu wengine.
Eh,
Amesema hawatafanikiwa, hawatafanikiwa hata kidogo,
mm. Lakini
hata kidogo.
na hii kauli ya Putin ya kusema atakaye sasa hivi ingilia kwenye huu mgogoro kwa namna moja ama nyingine, kumsaidia Ukraine, basi huyu mtu nitadili naye vilivyo. Hii kauli ikoje?
Sasa wewe unaendaje kumsaidia Ukraine? Na ni moja ya makosa ambayo wameyafanya Umoja wa Ulaya.
Aha.
Japo ndio ni sawa kwamba wakati mwingine kama jirani yako ana shida msaidie, lakini ni nini maana ya jirani mwema?
Mm. Eh,
Ni nini maana ya jirani mwema?
mwema.
Je, yeye Zelensky alikuwa ni jirani mwema wa Urusi?
Ehe.
Ama je, yeye Ukraine amekuwa ni mtu mwema? Sababu Urusi ndio amejenga Ukraine.
Ndio.
Ukraine imejengwa na Umoja wa Soviet, USSR, umoja ambao ndio umejenga Ukraine yote ile, vyuo nini kila kitu.
Eh. Ndio.
Na pale nchini Ukraine, sawa, kuna malighafi nyingi sana, kuna masalia mengi sana ya Mrusi mengi sana, sawa.
Mhm.
Na pale nchini Ukraine lugha kubwa katika moja ya lugha ambazo huzungumzwa ni Kirusi, umeona.
Mhm. Ndio.
Lakini ni sawa, tangu kusambaratika kwa Umoja wa Sovieti mwaka 1991 kwa sababu mbalimbali, je, Ukraine yeye amekuwa ni jirani mwema kwa Urusi?
Sio kweli.
Sasa hawa wanaingilia ugomvi, unaujua
Mhm.
eh? Yaani wewe ufahamu ugomvi unaingilia, ukipigwa
Eh. Unapigika.
Mwakilembe, wewe ugomvi ufahamu chanzo, hujui ugomvi umeanzia wapi, hujui hata kama unajua lakini je, nini maana ya Mwakilembe jirani mwema? Maana ngoja nitoe maana jirani mwema.
Mm.
Jirani mwema ni yule mtu ambaye mnaishi vyema,
Ndio.
mnaishi katika mema, yaani mtu ambaye mnaendana kwa vitu vingi sana, mnaendana naye
Sawa.
tabia, mwenendo, mtu ambaye mnaendana naye kwa vitu vingi sana, kwa 95% 99%, huyo ndio jirani mwema.
Mwema.
Lakini kama jirani yako hamuendani, Mwakilembe, huyo hawezi kuwa jirani mwema.
Mm. Kweli.
Sasa Umoja wa Ulaya wao wanaingia vita ambavyo aliwaambia mwanzo mwezi wa tatu, aliwaambia mwezi wa tatu, kwanza mwezi wa 12 mwaka 2020, sawa, 2021, aliwaambia mwanzo kabisa, bwana, mmevunja mkataba wa Minsk,
Mhm. Aha. Ndio. Aha. Ah. Ndio.
mmevunja mikataba mingi sana
Mhm.
na bado mnataka mnaita kama Urusi. Marekani jana amekiri kwamba ni kweli alikuwa na maabara zaidi ya 200 nchini Ukraine eti kwa ajili ya kupambana na magonjwa yasiyojulikana. Sasa wewe nyumbani kwako ni kule Marekani, maabara nchini Ukraine za nini?
Ah. Eh, zinafanya nini?
Nyumbani kwako wewe ni nchini Marekani, maabara hizo ambazo unakwenda kujenga nchini Ukraine ni za nini?
Ah.
Kwako una ardhi.
Ah. Aha.
Sasa Umoja wa Ulaya ndio tabia yao.
Ndio.
Kwa hiyo kama wanafanya wao ndio vilanja wa dunia, wao ni vilanja wa dunia zamani.
Ah.
Zama zimebadilika, hauwezi kuwa bora miaka yote.
Mhm.
Hakuna mwenye hatimiliki ya kuwa bora milele. Hii ni nature ya dunia, ndio jinsi ilivyo. Dunia inazunguka na mambo yake pia yanazunguka.
Mm.
What goes around comes around.
Mhm.
Sasa wameingilia kati, amewaonya, lakini aliwaonya mwezi wa tano pia
Ndio.
akawaambia nyie mwezi wa 5 mwaka 2022. Na Mwakilembe nakumbuka tulishalizungumzia hapa Mwakilembe mwezi wa 5 tarehe 9, siku ambayo Urusi walikuwa wanasherehekea sherehe fulani hivi.
Eh. Aha.
Umeona? Tarehe 5 mwezi wa 9 alionya dunia katika maadhimisho hayo, aliwaonya ya kwamba nyie Umoja wa Ulaya msiingilie mambo ambayo hayawahusu.
Mm.
Lakini vile vile hamuwezi kuitenga Urusi, hata mfanyeje, hamuwezi kuitenga Urusi.
Eh. Eh, ni kweli.
Aliwaonya
Mm.
makabisa, hakuna, wewe ni muuaji tu, hakuna kitu, tunaingilia, tunapigania amani ya Ulaya. Amani mnaijua amani nyie? Sasa Mwakilembe
Eh.
wakaingia na miguu yote.
Aha.
wakajichanganya huko.
Ndio.
Imebaki kuwa historia. Imebaki kuwa historia. Na tulishawaambia kwamba huyu bwana umumu Marekani na waingiza mkenge. Hiyo makala ni makala ya mwezi wa 5.
Eh. Aha.
Sawa? Huyu bwana anawaingiza mkenge Umoja wa Ulaya. Hawa wazungu ndio wana akili, lakini wenye akili Ulaya ni wachache.
Nakumbuka tulivyopata ubishi wa kueleweka.
Hao watu wabishi hamna, nyinyi ni waongo. Wenye akili Ulaya ni wachache.
Eh.
Sasa Mwakilembe, kilichotokea hapo ni majanga.
Ah.
Angalia sasa hivi, na aliwaambia kwamba uchumi wenu, familia zenu, sawa, piganieni familia zenu, piganieni uchumi wenu, piganieni viwanda vyenu, mambo yasiyowahusu achaneni nayo.
Mhm.
Mara nyingi sana Ufaransa, Ubelgiji, Uingereza, Marekani ndio wamekuwa watu wa kwanza kabisa kuingilia haki ya mataifa mengine.
Eh, eh.
Mwakilembe, tunazungumza sasa hivi tunavyoongea, maandamano kote, maandamano kote Ufaransa.
Ndio.
Tunavyozungumza maandamano kote Ujerumani.
Mm.
Maandamano makubwa yameanza tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023, maandamano ya kwanza makubwa kuwahi kufanyika nchini Uingereza yameanza
Ndio.
tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2023. Benki ya Dunia IMF wametangaza kuporomoka kwa uchumi wa Umoja wa Ulaya.
Ah.
Tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2023, Benki ya Dunia IMF wametangaza kupanda kwa uchumi wa China, India na Urusi.
Ah. Aha.
Aliwaambia mwezi tenga Urusi nyie, na aliwaambia nitawarudisha kwenye ujima, nitawarudisha enza ujamaa, enza mawe, nitawarudisha enza mawe.
Eh, eh.
Aliwaambia Mwakilembe.
Ndio.
Si hawa hapa, si hawa hapa Mwakilembe, hawa hapa, si hawa wanateseka kwa sababu Urusi pesa ni makaratasi.
Mm. Mm.
Akaambia wakamfungia, sijui wakazuia benki, wakazuia zaidi ya trilioni 2, wakazuia mali zake, wakapiga pini, wakamwekea vikwazo, akamwambia pesa makaratasi ni hasara roho, mnijui vizuri. Akamwambia pesa makaratasi hasara roho, amnifahamu vizuri. Kwani pesa kitu gani?
Kwe,
Baki na pesa zenu huko, mtakuwa makaratasi nyie.
haiwezekani.
Sasa hivi unaambia Mwakilembe, ni kwamba Marekani uchumi wake hautapanda tena
Ah. Aha.
kuanzia mwaka 2022, 2023, 2024, 2025, uchumi wa Marekani hautapanda tena.
Tena. Mhm.
Uchumi wa Ulaya hautapanda tena kwa miaka hii 10 hapa. Uchumi wa India, uchumi wa Urusi, uchumi wa China ndio uchumi utakaopanda.
Ah.
Na mpango mkakati wa Urusi, China, India ni kuacha kutumia dola, pesa ya manyang'au, pesa ambayo haieleweki.
Eh, eh.
Mwakilembe wamelikoroga sana watu,
Ewa, walinywe sasa.
wamelikoroga vibaya.
Ah.
Hawezi kwa sababu umeshalikoroga, limeshaganda, unakunywaje Mwakilembe? Sasa hali ni mbaya. Angalia sasa hivi wale waliokuwa na uchumi wa kati wameshuka kwenye umaskini,
Mm. Eh, eh.
waliokuwa matajiri wameporomoka kwenye uchumi wa kati, viwanda vimefungwa.
Ndio.
Mwakilembe wamemchokoza, amewaonya na akaonya tena, sasa hivi wanaogopa.
Ndio.
Kwani Mwakilembe unavyosikia kwamba anasema kwamba tunapeleka vifaru, hapana, hatupeleki, hapana, mimi nitapeleka mwakani, hapana, mimi napeleka sasa hivi. Unafikiri ni hofu?
Mhm.
Unaambiwa hakuna kitu ambacho kinawaumiza wazungu tangu tuingie mwaka huu 2023 kama hofu. Wanaogopa, inaitwa Russophobia.
Eh.
Huo ugonjwa ni Russophobia.
Mhm.
Wanaogopa Urusi, wanamwogopa Urusi vibaya mno. Hofu,
Eh.
hofu imetanda. Mwakilembe, hali ni mbaya sana,
Ya, kweli.
hali ni mbaya sana. Sasa msuluhu ni kwamba ni hivi, na ndio maana Israel
Ah. Ah.
sasa Israel mwenyewe pale ndani ya Israel hapafai.
Ah.
Sasa hivi Mwakilembe, Israel aende akamsaidia Urusi, akamsaidia Zelensky, anampa nini?
Israeli mwenyewe juzi hapa alikuwa anaomba msaada.
Aha.
Juzi hapa walikuwa wanaomba msaada kutoka Marekani.
Mm.
Amsaidie nini Urusi?
Hapo sasa.
Israeli anahitaji kusaidiwa yeye na Urusi.
Aha. Aha.
Sasa amsaidie nini Urusi Israeli?
Mhm.
Ameambiwa kaa pembeni, kwenda mnakwenda, shika adabu yako, kaa pembeni. Haya mambo ya kuhusu, ameonywa.
Ah.
Taifa la Mungu limeonywa.
Aha.
Sababu sio taifa la Mungu linaonywa hata siku moja. Sasa ameonywa mara ya kwanza.
Mm.
Mwakilembe, mengine ni mengineyo,
Ah.
ya kuku ni manyoya, basi ya Mungu ni mengi.
Mm.
Niwakumbushe wanazengwa kwamba sawa, ndio ni kweli tuna grupu la Baba wa Kivita.
Mm.
Ipo grupu la Baba wa Kivita na historia ya dunia kwa ajili ya kupashana habari, kupata taarifa na maarifa ili kuishi maisha halisi na kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga.
Ndio. Ah. Sawa sawa.
Wapige namba 0762 62 15 50 25.
Mhm.
0762 15 50 25.
Mm.
Mimi Mwakilembe nikushukuru.
Asante sana na mimi ninakushukuru.
Ya Mungu ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraine ni makombora na mabomu.
Ah. Ah.
Wanasema wakati mwingine funika kombe mwanaharamu apite.
Sawa.
Haya Mwakilembe.
Haya, nashukuru.
Haya.